Baadhi ya wachimbaji wadogo wa madini mkoani Kilimanjaro wameiomba Wizara ya Nishati na Madini kuwapunguzia kiwango cha 30% cha kodi ya mapato wanachotozwa, hali ambayo inachangia kukwamisha maendeleo yao. Wakizungumza katika semina ya madini awamu ya kwanza iliyowahusisha viongozi wa wilaya za Same, Mwanga na Moshi vijijini, wachimbaji hao wamesema licha ya kulalamika katika ngazi husika, bado kuna kodi wanatozwa kutoka ngazi ya kijiji hadi halmashauri bila ya kuzingatia kipato chao. Mwandishi wetu Sauda Shimba anaripoti kutoka Moshi.
Viongozi kutoka wilaya za Same, Mwanga na Moshi vijijini mkoani Kilimanjaro wakiwa wamekutana mjini Moshi katika awamu ya kwanza kujadili sheria ya madini, ambapo jambo kubwa hapa ni wachimbaji wadogo wadogo wa madini kulalamikia kodi wanazotozwa katika ngazi za vijiji, kata na halmashauri. Wakizungumzia kodi hizo, wachimbaji hao wamesema mbali na kulipa kodi hizo za kijiji hadi halmashauri, lakini pia wanalipa kodi ya mapato ya 30% badala ya 15%, jambo ambalo linawaumiza wachimbaji wadogo licha kuwa na mitaji midogo.
Kimsingi mchimbaji mdogo analipa 30% kodi ya mapato, anatakiwa alipe wafanyakazi 13.3%. Namba tatu ni kodi ya maendeleo ya ufundi stadi 5%. Kuna zuio la huduma ya kitaalamu 5% mpaka 15. Sasa mnatarajia huyu mchimbaji mdogo atanyanyuka lini? Kwa hiyo kimsingi kodi zimekuwa nyingi kiasi kwamba wenzetu wakubwa wanapata exemption kwenye mafuta. Sasa sisi tutaendelea kutumia sururu.
Mtu huyo huyo unalipa kwenye halmashauri mara tatu, limekuwa ni tatizo kwetu kubwa sana. Na nilipojaribu kusikia hapa ni kwamba sisi tunalipa 1.5% ya ushuru ya mauzo tunayauza kwenye halmashauri yetu.
Damian Renatus ni mwanasheria kutoka Wizara ya Nishati na Madini, amezitaka halmashauri kukaa pamoja na wachimbaji wadogo wadogo na kujadili kiasi gani ambacho mchimbaji anatakiwa kulipa kwa mujibu wa sheria ili kuondoa migongano ya mara kwa mara.
Sina uhakika kama kwamba sheria mama ile ya halmashauri inaweza ikawa overruled na kijiji kinavyotaka kujiendesha chenye, haiwezekani. Lazima wafate matakwa ya halmashauri yao kwa mujibu wa sheria. Tunaweza kufika. Bila kufata sheria tutakaa tunarumbana kila siku na hatutafika.
Kwa upande wake, kamishna msaidizi wa madini kanda ya kaskazini Alex Mgayane amesema kiwango cha kodi kinachotozwa kwa wachimbaji wadogo wadogo kimezingatia sheria, kwani serikali ilizingatia vigezo vyote katika kuipitisha.
Iko wazi, nafikiri migogoro inatokana na watu kutofahamu sheria. Kwanza sisi viongozi wenyewe kama hatufahamu sheria, wanatarajia wachimbaji wadogo wafahamu sheria zaidi? Kwa hiyo tatizo ndio maana tukawa tumekuja tumeliona hilo, tukaona kwamba tuanzishe kwanza sisi tuanze kuelimishana viongozi wenyewe.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Leonidas Gama ndiye aliyefungua semina hiyo.
Kwa hiyo wakuu wa wilaya mlioko hapa na waagiza, simamieni kila halmashauri itengeneze utaratibu utakaowezesha kila kijiji kuwa na matumizi bora ya ardhi yaliyokubalika kisheria. Maana kuna wengine nimekwenda kule Same, unakuta na land use plan lakini ambayo haijakubalika kwa mujibu wa sheria.
Kutoka Moshi, mimi ni Sauda Shimbo wa TBC.